Habari, kutengeneza logo hii ni rahisi na nitaelekeza jinsi ya kutengeneza. Hapa kuna triangle kama nne. Kuna triangle ya kwanza hii hapa ya juu kabisa, kuna ya pili ambayo imeiziba hii hapa ya juu, kuna hii triangle ya tatu ambayo ina gradient ya rangi tofauti tofauti, kuna kijani, kuna kama blue hivi, pia kuna purple. Pia kuna triangle ya mwisho kabisa huku hivi ambayo na yenyewe nimeiwekea gradient na kuweka rangi tofauti tofauti kama nyeupe, hapa kuna kama gray fulani ili kuweza kuleta mng'ao kama unavyoonekana hapo kwenye picha. Kwa hiyo sasa logo hii nishawahi kutengeneza na kwa tuweze kuifungua tuione ilipo. Okay, ipo kwenye logo design, ipo kwenye premium, ipo kwenye shorts, ipo kwenye shorts. Tuangalie, tuchukue ipi? Tuchukue yeah, hii hapa shorts 2. Okay. Yeah, logo yenyewe ndo hii. Kama unavyoweza kuiona, kama nilivyokuambia kuna triangle tofauti tofauti. Kuna triangle hii hapa, kuna triangle hii hapa, pia kuna triangle hii hapa. Kuna triangle nne tofauti tofauti na kila moja nimeiwekea rangi, unaona. Kwa hiyo kuweza kupata rangi kama hii hapa nimetumia gradient tool. Kwa gradient tool kuna rangi ya kwanza ni hii hapa chini na rangi ya pili ni hii hapa juu. Baada ya hapo nikatumia hii hapa gradient tool kuizungusha, nikaweza kupata rangi mng'ao kwa huku na pia rangi ya njano ikaonekana kwa huku juu. Pia kuna hii hapa triangle ya pili. Ngoja niilete juu ili uweze kuiona. Rangi bring to front. Yeah. Kuna hii hapa. Na yenyewe kuna gradient. Kuna gradient ya kwanza ni kijani ambayo ni huku chini. Kuna gradient ya pili ni kama blue. Kuna rangi ya tatu, so gradient, sorry, ni rangi. Rangi ya tatu ambayo ni purple kama inavyoonekana hapo juu. Baada ya hapo nikatumia gradient tool kama hii gradient tool ambapo nikaweza kuizungusha hii kuweza kupata rangi, kila rangi ikae sehemu yake. Kama kijani imeonekana kwa chini kidogo, blue imeonekana kati kidogo, na hii hapa imeonekana hiyo kwa juu kidogo. Pia nikatumia gradient kutengeneza rangi kama hivi hizi zinavyoonekana kwenye hizi triangle ambazo zinaleta mng'ao. Kwa hiyo na penyewe pia nilitumia nini? Nilitumia gradient. Penyewe niliweza kuweka rangi tofauti tofauti. Mwanzoni kabisa kwa huku mwisho niliweka rangi nyeupe, kwa katikati nikaweka rangi ya kama gray fulani hivi, alafu kwa mwisho pia nikaweka rangi kama ya gray. Lakini sikutumia radio, sikutumia linear. Ukitumia linear unaweza ukaona rangi zinakaa kama hivi. Lakini mimi kwenye type hapa nilitumia radio kwamba rangi zinaanzia katikati alafu zinatoka nje. Ndio maana hata ukitumia hii hapa gradient tool inakuwa inaanzia ndani lakini rangi zinatoka nje. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyoweza kutengeneza gradient hii. Same case kwa hii hapa. Hii hapa niliweza kutumia rangi tofauti tofauti na yenyewe. Niliweka rangi ya gray katikati, pia nikaiminya kama inavyoonekana hapo. Niliweza kuiminya kidogo na ili kuweza kuleta mng'ao kwa pembeni zaidi. Ningeweza kuweka hivi, isingeweza kuonekana kama imeng'aa. Kwa ndo maana nikajaribu kuiminya kama hivyo inavyoonekana. Unaona? Pia na penyewe nilitumia radio, ningetumia linear ingeonekana kama hivi. Kwa hiyo kwenye type hapo unaweza kuangalia kama unataka kutengeneza 3D object, unaweza ukatumia radio ukatengeneza 3D object. Lakini kwa logo kama hii niliweka kama hivyo. Baada ya hapo nikaweka mistari ya kawaida ambayo nilitumia PenTool, typing tool, nikaandika hizi dot dot, nikatumia na typing tool pia kutengeneza haya maneno. Haya maneno kuna Kuna text tatu hapa. Unaona? Kuna text ya kwanza ni nyeusi, kuna ya pili ni nyeupe na ya tatu nini ni hapa blue. Lakini zote nimeziunganisha kwa pamoja na kuzialign moja juu ya nyenzake. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaja nikapata kitu kama hichi hapa. Unaona? Lakini hii hapa, hii ni teknolojia ya kawaida, text ya kawaida. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza logo kama hii. I hope unaweza uka develop mwisho wa siku na wewe ukaja kupata kitu kama hichi. Yeah, hivyo ndivyo nilivyoweza kutengeneza.